Moja kwa moja ni kutoka ndani ya wilaya hii ya Karatu ambayo inapatikana mkoani Arusha. Nyuma yangu ni baadhi ya majengo ya hospitali mpya ya wilaya ambayo imetajwa tangu wilaya hii kuanza haijapata kuwahi kuwa na hospitali yake ya wilaya.
Yaani haya majengo yote bila theater yana maana gani?
Wakati tunaendelea na process na theater imeanza kweli, wakati tumeanza kumimina tukaletewa barua kwamba tustopu pesa tuhamishie. Tumeshafatoa matofali ya kutosha, tumeshaleta mbao za kupaulia zile tuliagiza moja kwa moja wakati tunajenga mashule kutoka Iringa, lakini tumeletewa sasa kutoka TAMISEMI.
Lakini sasa hospitali ya wilaya itaoperate vipi bila theater?
Wakazi wenyeji wa eneo hili la wilaya ya Karatu wamekuwa wakipata changamoto ya kupata ukaribu wa huduma za afya na kitabibu, na sasa pengine kukamilika au ujio wa hospitali hii kunatoa tumaini jipya kwa wakazi hawa.
Tunafurahi kuona uwepo wa hospitali hii na vilevile tumeona jinsi NMB walivyozawadia. Tunaona wamefanya jambo la muhimu sana na tunawashukuru sana.
Tunapata huduma kwa karibu, maana huduma ilikuwa ni mbali na tunatembea mwendo mrefu, wamama tunapata shida. Kwa sasa hatutapata shida tena, tutapata huduma kwa karibu. Tumefurahi sana na tunashukuru serikali ya Tanzania pamoja na Dr. Samia Suluhu kwa kututengenezea hospitali hii ya wilaya ya Karatu. Tunamshukuru mno na Mungu aendelee kumbariki na kumtunza.
Pamoja na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea ikiwemo ukamilishwaji wa miundombinu muhimu katika huduma hii muhimu ya afya katika wilaya hii ya Karatu, Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella naye anafika hapa. Lengo ni moja tu, ni kuangalia ni kwa namna gani maendeleo ya ukamilishwaji wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika hospitali hii ya wilaya ya Karatu unaendelea.
Lakini mkurugenzi, kuanzia kesho theater iendelee kujengwa, kwa sababu mwongozo unasema tunapoletewa fedha ndani ya siku 90 miradi hiyo imekamilika. Na Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu hakuleta hii fedha ili tukae hapa tuanzishe michakato mara badili hiki fanya hiki. Hii fedha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kaileta ili huduma hapa zianze, wananchi wapate huduma. Dr. Samia Suluhu Hassan katoa fedha, tumeimarisha zahanati, tumeimarisha vituo vya afya. Kwa sera yetu ya afya sasa inatakiwa hospitali za wilaya ziimarike.
Kukamilika kwa kiasi kikubwa kwa miundombinu ya majengo katika hospitali hii ya wilaya ya Karatu ni jambo moja, lakini uwepo wa miundombinu kwa maana ya vifaa muhimu katika majengo haya ni jambo jingine, na pengine hili ndilo linaifanya benki ya NMB kubisha hodi katika hospitali hii ya wilaya ya Karatu.
Asante sana. Lakini nimesikia zile shukrani zilizokuwa nyingi.
Benki ya NMB imekuwa ikishiriki kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kwamba ile faida basi inayoipata inarudisha kwa jamii. Na desturi ya benki ya NMB imekuwa ikirudisha 1% ya faida yake kwa jamii. Tunapokutana hapa siku ya leo, tutatoa vifaa, mojawapo ikiwa ni kwamba tutatoa vitanda 20 pamoja na magodoro yake, tutatoa mashuka 100, tutatoa mabenchi 20 na vile vile tutatoa makabati 20. Vifaa vyote hivi vinakuwa na thamani ya shilingi milioni 24.
Lakini niwashukuru sana mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, na wenyewe walitupa milioni 700. Kwa ujumla wake zinakuwa bilioni 3 na milioni 140. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwapongeze sana viongozi wote wa wilaya hii ya Karatu. Kwa umoja wetu tumeweza kusimamia, na ndio maana majengo haya leo tunayaona yakiwa yanapendeza na huduma imeanza kutolewa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.